Wewe vipi tena? Mbona shika kalio langu hivi? Unaidomasa domasa. Kuna nini? Au wewe kipofu?
Mimi sio kipofu.
Ah, kumbe sio kipofu eh? Sasa mbona ngoja kudomasa kalio langu hapa? Wewe ni chizi au mwewe au taira?
Mimi sio mweu wala taira.
Alafu kwanza wewe nani kwanza? Mbona yale mjifunika funika mekaniki nini hata sikuelewelewe wewe.
Swala kunijua mimi bado muda hujafika, ila ninachokuomba achana na mama yangu.
Yaani mtoto katika watoto ambao naonaga bangi wa kwanza ni wewe. Yaani naambia ati mimi niachane na mama yako, si niachane na nani? Mimi kwanza ni malaya.
Basi kama wewe malaya, achana na wanawake wako wote.
Kwanza masuala kuachana na wake zangu wote sahau. Mimi siwezi nikaacha vinyang'aniro. Nitaacha mambo yote lakini sio kinyang'aniro, sawa?
Ah, unajifanya jeuri, nitakukomesha.
Yaani wewe unanikomesha. Hapo kumbe unijui eh? Yaani mimi mwenzako nimekubuu kwenye mambo ya ovyo ovyo, alafu nashangaa mama vikanikaniko nawe mimi utanitisha. Eh? Wewe unanitisha?
Nimesema nahitaji uachane na mama yangu. Wajifanye mbishi mbishi, utakalia jiti. Jiti lo jiti. Takuchoma choma utakalia kijiti.
Kwanza ni nani kwanza?
Nadia. Nadia. Njoo. Fanya haraka.
Niambie uchoniitia.
Sia, mjomba wako anakuja. Naomba ukaoge, uvae nguo kwa sikukuu upendeze. Fanya haraka.
Mjomba mbona kama ndo mashika naye. Mjomba wewe mjomba udugu au mjomba upeana? Maana mchelewi nyinyi.
Wewe inakuhusu nini? Nimekwambia kaoge upendeze uvae nguo kwa sikukuu. Haya, sitaki maswali.
Sawa mama, naenda.
Unaguna nini hapa?
Wasia. Wasia.
Be.
Ah, njoo bwana. Mlango unaacha wazi bwana.
Jamani, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, mlango nimechoka hapa.
Kwa nini tena?
Ah, huko nimekutana na muuza nakuja hapa kwa bebi wangu baby. Sasa yani kidogo leo nipo vizuri leo, kwa hiyo tuondoke mapema sasa.
Subiri kwanza. Huku ndani watoto wamelala. Ngoja nichukue mkeka tukakae pale kivulini.
Ah, yaani ndani ya watoto.
Ndio. Sasa naingiaje ndani wamelala nangu afu watoto wa kike?
Sio yupo kinjemba humo ndani.
Amna bana.
Usijichekeshe, mimi niko serious. Sio yupo kinjemba humo.
Amna bana.
Hayupo kinjemba?
Amna.
Ah, nini?
Alafu baby.
Eh.
Yaani hii nyumba tukikaa wote tukalea watoto.
Eh.
Inakuwa ya kwetu. Inakuwa kwako tunakaa hapa wote.
Kwa hiyo ndo umesema hii nyumba yote itakuwa yangu. Kwa hiyo nikikaa tu tukalea watoto.
Yote itakuwa
I see. Ngoja mimi sasa nitaacha umalaya, nitatulia tu kwako fresh.
Tena ndo utulia sasa.
Ah, tondoke. Wewe hamna mtu mtaingia.
Hamna mtu.
Wewe kweli? Eh. Niende nikakague.
Hamna, twende.
Wamelala vibaya.
Wamelala vibaya jamaa.
Hata siamini, yani mwanangu hata siamini. Hapo kuna upepo hapa. Kuna nyoka hapa.
Jamani, sio godoro, ni mkeka huu.
Ah, kumbe ni mkeka. Ah, tuelewa. Ah, kumbe ndo umesema mlala. Ah, basi wapi mwanangu bwana kidogo anasema.
Vipi lakini?
Shwari tu.
Mambo mengine yanaendaje?
Utawala.
Sasa sikia. Hawa watoto hapo huko ndani wamelala, ngoja nikae, lakini watoto wangu ni majeuri. Tena majeuri kwa wakija hapa naomba tu nikuonee mimi. Sio sema tu ndio malezi lakini Wa kuyani wanakera. Kwa hiyo watoto wakwambia usikasirike kitu cha msa.
Majeuri eh?
Tena majeuri.
Sasa mimi mitoto mijeuri mimi ndo naitaka kwa sababu napenda sana ku umu mibao.
Lakini sitaki usifanye vurugu.
Ah, kuwapiga mimi siwapigi sana. Lakini akizungua umu atapata.
Utabidi uwasamee maana mimi ndo
Sasa unainuka unaenda wapi? Haina wapenda mtoto mijeuri kwa sababu watoto wajeuri wanakuwa wana vineno vineno vya ovyo ovyo, mimi ndio wanavitaka vile. Akisema kitu fulani akijibu kitu fulani umu. Akisema kitu fulani akijibu kitu fulani umu. Yaani ovyo ovyo, yaani hapa utakuwa bakaliki hapa. Yaani hapa ndio wao hapo utakuwa bakaliki. Mimi ndo baba yao wa kambo. Kwa hiyo nakuja kama kambo. Sawa?
Ngoja basi nikawaite.
Unataka kawaida tena?
Eh.
Yaani ni pale tu ukawaite unyanyue na mguu wako aje hapa.
Eh, nenda
Yaani hawa ingekuwa inawezekana mimi ningesema leo nichukue hata mjiwe niwafumue pale. Upige pale wapate na uso. Wanaje mpaka sasa hivi?
jamani.
Hebu kawaite. Hai kama kawaite. Usiwaite. Nini? Ah, nisemaje? Nini?
Niwaite hapa hapa.
Ah, hamna. Tufanyaje hapa?
Mimi ngoja kwanza nikawaite maana
Atulia bana. Kawaita mimi au waite wewe basi.
jamani.
Ah, subiri. Nitaita mimi wewe wewe.
Jamani, basi ngoja niwaite basi niwaite hapa hapa.
Ah, wewe hapa hapa. Usiende kule, usiende kule.
Adija! Adija na Shadia.
Eh, ah.
Njooni.
Nini tena basi mjomba ishakuja. Adija unaitwa. Ah. Naitwa mimi paka.
Nakuja tena. Hiyo mitoto inapokuja hivi hivi.
Umeona?
Ajali.
Ah, da, bado mchana bado sijapika ugali.
Alafu sasa mimi nikwambie siri. Mwenzako anapenda kula. Napenda kula, napenda mihogo na kachumbari.
Basi.
Unajivuna ama kinyonga? Nishakuja hapa, wewe ni mdogo hapa. Baba wa kambo.
Karibu. Karibu.
Mama, mjomba yenyewe ndo huyu. Hujui kuchagua shogangu. Mtu mweusi kaka kapigwa na radi. Angalia domo hilo kama aziziki. Mama, kwa kweli hujui kuchagua. Yaani kabisa umetotoka mjomba yenyewe ndo huyu mweusi kama mkaa. Mpua huna akaza kutanua mipua tu. Mama hujui kuchagua shoga yangu.
Hebu kidogo wewe chizi nini?
Tumependa na wenyewe.
Yaani naongea mwenyewe ni baba hapa nzodoa. Sijapenda.
Mkaa hapo kwanza. Ukoje? Wasamee tu bure.
Ina maana huyu jeuri. Nilimwambia asije ila amekuja. Anachokitafuta atakipata. Sasa ngoja nitamkomesha.
Mbona unaangalia hivyo? Eh? Mbona hasira ni hasira kama unanichukia?
Njaa tu.
Anajaa. Mimi najaa. Ndio maana kalele miogo.
Miogo sasa hivi mchana, ugali.
Sasa hivi ugali? Hata ugali nakulaga. Lakini ndio hivyo. Hela sina, utanunua mwenyewe unga.
Ndio hao wanangu. Huyu sasa ndo mjomba wenu nilikuwa nawaambia jiandaeni. Huyu ndo mjomba wenu nilikuwa nawaambia. Huyu anaitwa Shadia na huyu hapa anaitwa Hadija.
Ah, ndio wanangu wenyewe. Ah, lakini mijeuri.
Wazoe tu. Hadija, nendeni mkawashe moto afu tunakuja kupika, tuje kupika ugali. Mkanue na kidaga mchele pale. Tuje kupika ugali. Mama msikia baba yenu ndo baba yenu. Au mnaweza mkamta mjomba. Umesikia?
Alafu wewe mbele. Mwambie pilipili nyingi nakulaga hiyo. Hata unikodolea kwa macho hawa nao wanashida. Lakini nishazoea. Nyetu vitoto. Hebu njoo hapa niwatume.
Mimi huyu.
Wewe hapo wewe mwenye mbesi wewe njoo hapa nikutume hapa. Wewe mtoto mitaila. Mbona guna guna tu kama chizi. Ah, wewe mwingine njoo basi nikutume hapa. Njoo nikutume.
Sitaki kwa herufi kubwa.
Ah, jamani. Wewe mwanangu mzuri mzuri. Nakupa ile buku. Nakutuma vitu vya jela, jela la kwako, jela la vitu. Nataka tu kanunulie sabuni ya magadi. Sabuni ya magadi hata mbili. So unajua na mama yako leo katoka. Nataka nishinde leo. Sabuni ya magadi pamoja na kiwembe kidogo nisafishe msitu. Shika. Jela la kwako, kimbia, kimbia, wai wai. Bwana watoto mpaka wapenda na nini wanaenda. Sasa. Alafu wewe jeuri wewe.
Utaona.
Wewe vipi mbona unazuia njia?
Vipi kuhusu nini? Lete buku hilo.
Wewe lako ulinipa nikuwekee?
Kwa unajifanya jeuri?
Ndio.
Lete buku, unamjua msela.
Kwa kitendo ulichokifanya kumwibia dadangu hela, adhabu yako ndio hii. Wewe usijifanya muuni sugu, sasa umekutana na mchawi sugu wa kijiji hiki. Na kuomba nipe hela, alafu adhabu yako itafuata.
Chukua.
Potea sasa hivi.
Hapa wanangu tu hapa mikopo hapa. Nikataka fimbo mbili mbili tatu hivi maana damu ya kuchapa chapa.
Wewe unakumbuka nilichokwambia?
Nakumbuka.
Nilikwambia usitembee na mamangu, ila umejifanya mbishi.
Ndio uliniambia hata mimi maadhi bana wengi. Sasa mimi najuaje mama yako nani?
Mimi ndo nakwambia hivyo. Nakuomba uondoke kabla sijakufanyia timbwili.
Sawa. Sawa, nitaondoka na nitakuwa sirudi tena. Wapenzi watazamaji wa Mjunipaul, MJP 512, samanini sana kwa kutowaletea Siri ya Kifo episode 3 kutokana na changamoto ya kimtandao, achana mtandao, mimi mwenyewe nilifeli baada ya kuiedit kutoka kwenye PC, nikatoka kwenye PC nikaweka kwenye simu tayari kwa kuupload. Ilikuwa Jumamosi nikakosea, ilibidi Jumapili niipandishe. Mwisho wa siku kuna mtu alihitaji ile PC. Sasa mimi sitakagi mtu aone project zangu mpaka niziachie YouTube. Kwa hiyo nilichokifanya nikafuta kwenye PC. Nimefuta nika clear kabisa sasa iko bini. Na mnajua watumiaji wa Sony hii hapa. Sony kuna sehemu moja inaitwa house setting. House setting ni file fulani ambayo inaongeza uwezo wa simu. Yaani kama unaingia YouTube ukibonyeza hivi papo unaingia chap chap hivi haraka haraka. Lakini sasa mimi nilipoenda kule kuongeza uwezo wa simu, yani speed, ukiachana kule kwenye setting building number kule, achana kule kwenye develop. Sasa mimi nimeingiza kwenye house setting. Nimefika kule kuna maneno ya Indonesia. Umeelewa? Hapo unapoona hapo image yako hapo mbele maneno ya Indonesia. Kuna sehemu imeandikwa internet, kuna sehemu imeandikwa bila internet. Sasa mimi nikaingia hapo kwenye internet. Kwenye internet ndo naongeza uwezo. Nilipoingia kuna kidude kimoja chekundu nilikibonyeza ni kwa bahati mbaya. Kwa hiyo video zangu, project zangu zote nikazifuta na image zangu zote nimezifuta. Kwa hiyo hatukuwa na jinsi, tunakuwa sasa tuingie tena location tu shoot. Na bahati nzuri au bahati mbaya, Siri ya Kifo episode 3 tuliita watu wengi tukashoot, yani watu wengi sana walikuwa wametoka mbalimbali kidogo. Na ile ilikata, kwa hiyo nilishindwa kuwapata. Kuna baadhi wengine washirika wakuu, kuna wengine wameenda kazini, wengine wapo busy, kwa hiyo tukashindwa kushoot. Lakini tukaona msikae kinyonge, tumwaletea hiyo content ya mwanafunzi au nani wa ajabu, mtoto wa ajabu. Mtoto wa ajabu tumwaletea. Kwa hiyo mtu support. Video inayofuata itakuja itaitwa Siri ya Kifo episode 3, sawa? Kwa hiyo tunaambiaje mashabiki zetu tunawapenda. Tunapenda, tunafanyaje?
Tunawapenda.
Tunawapenda sana. Mwah.